Mamangu akaniambia anajua mama fulani anatoa mimba na kienyeji. Sasa ndivyo akanipeleka kwa huyo mama. Huyo mama anani, nikienda kwa huyo mama, huyo mama anadungaga umbu na mti ya switi, anaingisha huku chini, anadunga umbu, anasema hiyo umbu akidunga within 3 days itakuwa imecrack na mtoto atatoka. Yeah, nilienda alikuwa analipisha kila siku ningeenda, alikuwa anatulipisha 500 500. Akaniambia yeye ya process yake ikuwe kubwa, anatumia laser na hiyo mti ya switi. Sasa ndivyo akarusha laser huku chini ya ndani, huku ndani kabisa ifikie umbu, akararua umbu, although it's very painful.
Ndani. Mambo Lucy, uko mzima?
Niko poa sana. Ndio sana.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Okay, asante.
Tukitaka kujua Lucy ni nani.
Okay, first thing, mimi naitwa Lucy Wangui. Nimezaliwa Nakuru, place inaitwa Kiambogo. Huko niko nimezaliwa. Kwa hiyo tumezaliwa tukiwa watoto watano, wasichana watatu, vijana wawili. Okay, tumekulia huko, tukasomea huko, lakini ilifika place mamangu na babangu wakaachana juu ya some conflicts, ya ikabidi tutengane. Hapo
Wakitengana ulikuwa na umri wa miaka ngapi?
nilikuwa class 2, that ni miaka 10.
Ulikuwa 10 years.
Yeah.
10 years kama ulikuwa hapo hivyo class 3, class 4.
Yeah.
Maisha ilikuwaje kutoka hapo?
Okay, hapo mama na dad walipo separate, tulipitia changamoto mingi sana. First thing ni kulala njaa. Ya pili ni masomo yetu ilibidi ikatizwe hapo. Tukuwa tunaenda shule, wanafunzi wengine walikuwa wanaenda shule, si tukuwa tunaenda shule. Ilibidi tukae nyumbani, tukahangaika, kurarukiwa. Yeah.
Na sasa the time wazazi waliseparate, mliachwa na mama ama dad?
Tulibaki na mama, mama ndiye alikuwa anatuangalia. Mama alikuwa anaenda vibarua za kufua nguo, kulimia watu mashamba, ili tupate japo chakula ya kukula. Tulikaa nyumbani for long time. Wanafunzi wenye walikuwa mbele yetu na darasa, mwaka iliisha kama bado hatujajoin shule. Sasa ilibidi tukae nyumbani mpaka penye mama aliunganisha pesa akatupeleka shule, lakini sasa tulipata wengine wameendelea na masomo, although haikustop tusome, tulisoma. After hapo sasa ndivyo mama tukarelocate huku Naivasha, mama akatafuta kazi kampuni, kupata kazi kampuni. Sasa ndivyo alipopata kazi kampuni alituacha ushago na shosho yangu
Ushago huko Nakuru.
huko Nakuru. Tukabaki na shosho yangu. Shosho yangu ni yeye alikuwa anatuangalia tunapoenda shule na kunini kutuhost huko kwake. Venye mama alijipanga alitukujia kuishi na sisi huko Naivasha. Akakuja sasa ndivyo akatuingisha, akatutafutia shule huku. Hapo ndipo mama bado still akapatana na mzee mwingine akamuoa. Ya na huyo mzee, yes, alikuwa rude kwetu sana, like alikuwa mlevi, alikuwa anakuja anatupiga, anakuja akipata unasoma na anararua vitabu anapigisha chini. Alitupitisha mambo mingi sana kama chakula, anatunyima chakula, tunalala njaa, kufungiwa nyumba, tulikuwa tunafungiwa nyumba tunalala nje. Yeah.
Bado mama alivumilia kwa huyo mzee?
Yeah, mama alikuwa anasema maybe one day atakuja kuchange cause alikuwa yes anamuombea, cause sometimes dada anakuja akikuja, for example per month alikuwa ananunua unga kilo 1. Sasa mama alikuwa anashindwa kilo 1 na wao watoto wote haiwezi tosha. Like alikuwa anatutesa sana sana na tumbo, school fees hakuwa analipa. Mimi nilikuwa nafukuzwa, mimi na dadangu mkubwa tulikuwa tunafukuzwa shule daily because tulikuwa tunalipa school fees. Nilisoma hivyo tukamaliza, mimi nikamaliza class 8. Sister yangu ilifika pahali hata yeye akifika class 7 babangu alikuwa anakataa kumlipia school fees, anamfukuza. Sister yangu alikuwa akilala nje, mamangu akiongea hakuwa na Hakuwa anasikizwa, mamangu anapigwa, ana nini, mamangu anapigwa, alikuwa anapigwa na nini, alikuwa anapigwa na panga. Sistangu ilibidi ende akatafute, sistangu alikuwa anaenda analala na wanaume wengine ili atafute pesa at least atununulie unga. Yeah, hapo ndipo sistangu alipata mimba akiwa class 7. Maisha yake ya shule ikastopia hapo. Mi nilipomaliza class 8 sikupita sana venye babangu alikuwa amepanga. Yeye alikuwa amesema nikipita maybe anaweza nisomesha. Okay, like nilipomaliza class 8 alisema mimi si mtoto wake, hatasomesha watoto wa wenyewe na baba yetu ako hai hatachukua responsible kutusomesha. Mi nilikaa home, nilikaa one year home. Wanafunzi wenye tulimaliza nao class 8 nilipata wameshaingia high school. Mi nilipopenye pesa, mama alipata pesa, mama alitafuta kazi ya nyumba, akaanza kuunganisha pesa, akanipeleka high school form 1. Nilipoingia shule nimesomea Mirera, shule inaitwa Mirera High School, nikasoma huko. Nimesoma tu na mashida, nikifukuzwa school fees, kutumwa nyumbani. Yeah, mpaka nikamaliza form 4.
Aya, ulimaliza hadi form 4?
Yeah, nimemaliza form 4.
Wow. Maisha ilikuwaje sasa after kumaliza form 4?
Okay, after nimemaliza form 4, nilikaa nyumbani, nilikaa nyumbani, nikaona mamangu venye anahangaika, ikabidi nitafute hata kama ni kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba at least nisaidie mamangu hata kama ni kulipa nyumba, kununua chakula. Hapo ndipo mamangu alipatana na rafiki yake, rafiki yake akamwambia akona mama huko Juja anataka mtu wa kazi. Ikabidi mi niende kazi.
Huko Juja, Nairobi.
Yeah, nilienda nikafanya fanya, nilifanya like 2 months, lakini kwa kukuwa poa cause huyo mama alikuwa mbaya sana, alikuwa akinitreat vibaya, alikuwa akinipiga, ananiambia ati mimi ati alikuwa ananiambia ati watoto wake like alikuwa ananipatia nguo zao zote, yani mpaka za ndani, nafua mpaka bed sheet. Ananiambia ati mimi sitakuja kuiba bwana yake, like yani bwana yake ni kama alikuwa ana fall in love na mimi like yeah.
Alikuwa ana fall in love na wewe? Alikuwa anafanya nini hadi ukajua ana fall in love na wewe?
Okay, like nikiwa kitchen anakuja ananiguzaguza, yeah,
Aya, alikuwa anakuguza guza, alikuwa anakuguza wapi?
alikuwa ananiguza huku breast, huku nyuma, ananiambia ati mimi ni mrembo, like mashida yenye iko kwetu mimi nikimkubali tu itaisha cause atarudi kunipea pesa. Although mimi siku agree na yeye, nilikataa stori zake, nikapigia mum simu.
Na uliwahi patikana ama mkapatikana akikuguza na huyu Madam Boss mwenye alikuwa amekuandika?
Yes. Hapana, Madam Boss hajai nipata. Although yeye alikuwa na sense like ni kama bwana yake ananitaka cause hadi nikiwaletea food kwa dining, kwa nini, kwa meza, like kuna venye huyu mzee alikuwa na stare, alikuwa ananiangalia. Ya huyu hadi mama akamuuliza, je, mbona ni kama unataka huyu msichana wa kazi? Huyu mzee hapana, anasema hapana, ni vile tu ati anapendezwa na kazi yangu, that's why ananiangalia hivyo.
Ah. Sasa ukapigia mamako?
Ya, nikapigia mamangu simu nikamwambia challenge yenye napitia huko. Mamangu akaniambia je, kama unapitia huko, huyo mzee hadi inaweza fika step akuje anaweza kudhuru, we fanya aje, fanya nitakutumia fare ukuje na huku. Nikapigia sister yangu mwenye ako Kiambu pia. Sister yangu akaniambia je, kuliko uishi huko huko ukiteseka, we fanya aje, we kuja huku. Sister yangu anakaa Kiambu, si mbali sana na huko Juja.
Na Juja.
Sister yangu akanitumia fare nikaenda kuishi kwa sister yangu. Nikaenda sister yangu anakuwa ameweka hoteli. Sasa yenye tulikuwa tunasaidiana na yeye, naenda nafanya kazi hapo kwake. Like yeah, hivyo. Ilifika step sister yangu na yeye akaanza madharau like juu tunakaa na yeye akaona ni kama yani nikikaa kwake niko mzigo mkubwa mzito sana, like akaanza kunifanyia madharau, kuninyima chakula, kunitesa.
Alikuwa na bwana?
Yeah, alikuwa na bwana. Although yeah, bwanake alikuwa mzuri, bwanake alikuwa akinitetea kwake, namuuliza kwa nini unatesa sister yako. So like ikafika step sister yangu hadi alikuwa ananifungia nje, nalala nje nikinyeshewa. Yeah, ikafika mahali mimi hadi nilikosa hope ya kuishi huko kwa kunakuwa na river. Nilienda kujaribu kujirusha kwa river.
Ulitry nini suicide?
Yeah, nilijaribu kujiua.
Nikajirusha kwa river, although sikukufa, nilikunywa maji but sikukufa.
Nani alikuokoa?
Kuna wamama walikuja wakaniokoa. Walikuja wakanipata nimenini, nilikuwa nimezimia, wakakuja wakanisaidia wakanipeleka hospitali. Sister yangu alipoongeleshwa akasema yeye hakuna kitu kama hiyo anajua, ati aliacha kaa nimelala, hakujua kaa nilienda kujaribu kujiua. Yeah, nikaendelea hivyo, ikafika step
Bado ulirudi kwa sister yako after kutoka hosi?
ya nilirudi kwa sister yangu. Hapo sasa aliniangalia, alianza kunipikia ati mpaka nikarecover. Sasa mi nilikaa kwake juu nilidhani one day maybe atakuja kuchange, cause hivyo venye nimejaribu kujiua maybe atashikwa na huruma atanitesa tena. Mi nilipo heal alikuwa ananipea manguo mingi, nguo zao zote za watoto wake niende nifue, kazi yote ya nyumba ni mimi nafanya yake. Like venye mi nilitoka huko kazi Juja, mi sikudhani ati nimekuja kuwa house help kwa sister yangu. Yeye alienda akanifanya house help, kazi yote ni mimi namfanyia.
House help yenye haulipwi.
Yenye silipwi, sikuwa napata pesa yoyote. Yeye alikuwa ananilipa tu na chakula ya tumbo. Nilipitia ikafika step mpaka kuna kijana alikuja akaniambia, hii mashida yenye unapitia, he, mimi nikikuchukua utarudi kupitia hii mashida, mimi nitakuchukua nikufanye bibi yangu, utapitia hii mashida tena, nitakutoa kwa sister yako huyu venye anakutesa, mimi nitakufanya bibi yangu na ukuwe na amani na nikupe freedom. Mimi nikaona huyu mtu ako poa. Like akanichukua tukaenda kwa wazazi wake, akaniintroduce, akaniambia atanioa. Saa mi nilikuwa nangojea nioe, akaniambia hapana, tena nimechange mind, wacha nisikuoe sasa cause sijajipanga, wewe turudi kufanya nini, kudate. Tukaanza kupush na huyo boy, tukadate. Ikafika step nini, ikafika pahali mimi nikanini, nikaona huyu boy penye imefika ni kama ameanza madharau, na alianza madharau cause alikuja kujua niko na mimba yake, that's why alianza madharau. Mi nilikuwa naenda hadi kumfulia manguo, naenda kumwangalia venye ako, like alikuwa anaenda ananipiganisha, ananiambia mimi hadi mi sikuwa nakutaka wewe ni wewe ulijiforce kwangu, mimi siwezi penda wasichana wa Naivasha, nasikia wasichana wa Naivasha wakuwe wazuri, mi siwezi nikaoa wasichana wa Naivasha. Alikuwa ananipiga, ananifungia huko kwa nyumba ananipiga, ananini, ananiforce tulale na yeye hata kama mi sijajitaka. Sasa ilifika pahali hadi sistangu akaniambia aje, huyu mwanaume si uachane na yeye Lucy, cause huyu mwanaume tu anakutumia, unaona venye unapitia. Yeah, ikabidi kwanza tu separate. Ikafika time, kuna time nilienda kufua nguo mtoni. Nilipokuwa nikifua nguo, kulikuja wanaume watatu nyuma yangu kwa mtoni, kuna huko kwa sistangu.
Ulikuwa unafua wapi? Mtoni wapi? Kiambu?
Yeah, nilikuwa nikifua nguo.
Mhm.
Kuna wanaume walikuja watatu wakakuja nyuma yangu. Walikuja wengine wakanitight mikono, wakanifunga mkono na mguu na mdomo, wakakuja wakanibaka.
Wah, pole.
Yeah, walikuja wakanibaka, waliacha hapo nina bleed. Ilikuwa kitu 6. Cause sistangu hiyo siku alitokea kazi akakuja akaniambia hizi manguo zitalala na uchafu, enda ufue fue manguo, at least ni kesho usikuwe na nini, kusikuwe na rain huko juu kunakuwa na watu wengi wanaenda kufua. Mi walikuja wakanibaka, wakakuja wakaniacha hapo nimelala unconscious. Sasa sistangu ilifika kitu saa 1 akashindwa kwa nini sikuji nyumbani, ikabidi aniangalie huko mtoni. Alipokuja alipata na bleed, akapiga nduru, wamama ni walikuja, wakakuja wakanibeba, wakanipeleka hospitali. Nilipoenda hospitali, daktari alisema nimeharibiwa huko siri, huko ndani nimeharibiwa, although na bado niko na mimba, lakini mtoto hajadhuriwa, ni nini tu ni kuharibiwa tu imeharibiwa.
Ulikuwa na mimba?
Yeah, nilikuwa na mimba
Mimba ya nani? Yule
ya huyu jamaa mwenye tulikuwa tunapush na yeye.
ilikuwa ya miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 2.
Mhm.
Okay, saa mimi sasa nikatoka hospitali nikakuja nyumbani. Mimi sistangu akaniambia je, sistangu yeye daktari hakumwambia mimi niko na mimba, daktari aliniambia mimi. Sasa sistangu ikabidi nimfiche cause sikuwa nataka pia apatwe na stress juu ya hii mimba yangu. Like sasa ndivyo sistangu akaniambia je, na ungependa kwenda huko Saudi Arabia? Nikamwambia mimi naweza taka kwenda. Akaniambia ati yeye kuna venye ataniunganisha Lakini pesa zitatumagwa kwake. Mimi nikamwambia hapana, hakuna venye mimi nitaenda kufanya kazi pesa ziendaye kwako. Akaniambia yeye ata nini, juu mama aizani mama hajasoma ati hataweza kwenda bank kutoa pesa, yeye ni yeye atatumia mom through pesa cause nilikuwa nataka kwenda majuu nisaidie mamangu. So ilifika nini, nikangojea sistangu anipeleke, bado still nafanya kazi kwake. Like sasa ikafika step mi ikabidi nitafute mama jirani hapo kwao nyumbani. Huyu mama alikuwa akipeleka wasichana huko Saudi Arabia. Huyu mama sasa ndivyo aliniunganisha tukiwa na msichana mwingine. Akaniambia atanisaidia kuenda hiyo shule. Tulipoenda yeah, ilifika time tukaenda huko Jeevanjee. Tukaenda nikapimwa, nikaambiwa niko na mimba. Although nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua uko na mimba hata ukienda.
Yeah, nilikuwa najua, mi nilikuwa nimesema kitu yoyote tu ikihappen, mi naweza tu toa mimba cause nataka kusaidika, nataka kusaidia mom, naweza fanya abortion at least nivo niende nisaidie mom. Nilipofika huko ni tulienda shule ya huko Jeevanjee. Huyo agent wetu nikamuuliza kama kuna venye naweza toa hiyo mimba. Akaniambia hapana, hiyo mimba ni 2 months na 2 months ukitoa hiyo mimba ni risk cause inaweza kuua. Okay, like mi nikamwambia basi kuna venye tunaweza fanya cause mimi sitaki kurudi kwa sistangu cause ya venye nimepitia. Akaniambia hapana, wewe enda nyumbani, enda mpangane na sistangu, kama utatoa mimba utarudi tu utatupata huku shule. Mi sasa ndivyo akapigia sistangu simu akamwambia, je, sister yako niko surprise sana ako na mimba. Sistangu nilipoenda nyumbani, sistangu alilia akaniambia mbona Lucy sasa na nilikukanisha mambo ya wanaume na hukusikia. Nikamwambia wewe ulinitesa, huku unanipea food, mimi nilikaa desperate cause yani nikaanza kutana mpaka na mwanaume juu ya chakula, juu singekufa njaa. Akaniambia sasa tutafanya nini? Nikamwambia je, mimi kenye nafanya nataka kwenda majuu na sijui vile nitafanya. Sistangu akaniambia atanisaidia kutoa nini, kutoa hii mimba. Mimi nikamwambia before unini, wacha niende nisikie baba mtoto venye atasema. Mimi nilipoenda, huyu baba mtoto aliniambia hiyo mimba si yake. Alichukua kisu akanikata hapa. Alinikata hapa kwa mkono.
Wapi?
Hapa. Hii alama alinikata hapa. Akaniambia mimi nitakuua, hii mimba si yangu, mimi siwezi lelea wazee mimba. Hii mimba ni ya watu wenye walikurape huko mtoni. Ati wewe ni msichana mwenye ako desperate sana, wewe unalala tu na wanaume ovyo ovyo. Mimi nikamwambia mimi sijalala na wanaume, nilikuwa tuna date na wewe au walikuja wakanivamia wenyewe. Akaniambia hapana, mimi hadi sitaki kujua kama huyo mtoto ni wa nani. Mimi ukiendelea kuniambia huyo mtoto ni wangu, mimi nitakuua. Nikamwambia sasa juu umeruka mtoto, mimi unataka nifanye aje? Akaniambia peleka kwenye ulitoa hiyo mimba, mimi si ya kwangu. Mimi nikamwambia kama basi mimi sitoki hapa, basi ukitaka kuniua niue, lakini mtoto ni wako. Sasa ndivyo akaanza kunipiga, akanipiga makofi, akaniingisha huko chini ya kitanda akaanza kunipiga.
Anakupiga juu umemwambia uko na mimba yake.
Nimemwambia niko na mimba yake. Sasa ndivyo mamake alisikia, mamake akakuja kuangalia nini inaendelea. Mamake akakuja akamwambia, akamuuliza mbona unapiga msichana wenyewe hivyo na huyu msichana ulikuja ukatuambia unataka kumuoa. Akasema hapana mum, huyu msichana ameenda akapata mimba huko nje anakuja kuniambia ni yangu, mimi ningemuoa lakini hii mimba si yangu. Nilihuzunika sana, like nilishikwa na stress, nikatoka hapo nikakuja nikanunua dawa ya Monanda. Nikakuja nikachanganya na maji.
Hii ya kettle dip.
Yeah, nikakuja nikachanganya na maji. Sasa ni the next day nikakuja nikachanganya na maji. Nikatime ka sister yangu hayuko, watoto wamelala wake, nikakunywa. Nilipokunywa sasa ndivyo,
Sasa ni second time una try kujiua.
yeah, nikakuja nikakunywa ile dawa. Nilikuwa nimefunga na kasho ya juu na ya chini. Sasa ndivyo nikakunywa dawa. Nilipokunywa dawa nilianguka, mimi nikaona saa kabisa nimekufa, kabisa nimekufa. Kumbe sikukufa, nilianza kutoa povu kwa mdomo. Sasa ni venye sistangu alitokea kazi saa 7, nilikuwa nimekunywa dawa saa 6. Kuja ndivyo anaitana, anaitana, anaitana Lucy, Lucy. Akuja akapata mlango nimefunga na ya juu na ya chini. Akaita saa kakijana kake niko kalifungua juu kalikuwa kamelala hapo tu bed yenye ilikuwa hapo. Kuja kakafungua. Sistangu kuingia ndivyo alipata nina nini, ninarusha nini ndivyo nikufe. Akuja akaanza akaniambia sasa Lucy nini umefanya? Akapiga nduru. Mother-in-law wake ndiye alikuja wakanichukua wakanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali sasa ndivyo wakaniambia mbona Lucy unajiua? Huyu mtoto Lea tu, wacha kushinda ukijua. Nikamwambia je, nitalea aje mtoto? Mimi majukumu sitachukua cause mimi sina hizo pesa za kuraise huyu mtoto. Lazima nikufe na huyu mtoto. Sasa ndivyo mamake akaniambia hadi amepitia challenge mingi nisijaribu kujiua. Tukatoka hospitali, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani. Sasa ile bado stress haijaisha. Cause nirudi tu kwa sistangu na bado nilikuwa napatana na huyu mwanaume. Ningeenda mtoni tupatane na huyu mwanaume, nilikuwa napita, anaanza kunidiscuss na marafiki zake, anasema yeye kile kisichana kilirepiwa, hadi kiko na mimba na hadi kijui baba mtoto ni nani. Like niliumwa sana. Nilipata stress mingi sana cause nilishindwa mbona huyu mtu tuliagree vizuri tutakaanisha, mbona saa amegeuka hivi. Hapo sasa ndipo nilichukia wanaume, nikasema kama laiti ningelijua singe date na yeye. Like nilikuwa huko mimba bado inaenda ikikuwa kubwa. Sistangu akaniambia aje, akaniambia atanitafutia 8,000 ili nifanye abortion niende kwenye nilikuwa nataka. Nilijaribu tactics mingi za kutoa mimba, nilikunywa majani cause nilisikia watu ukikunywa majani mimba inatoka. Nilijaribu majani ya chai, nilikunywa kilo mzima.
Majani ya chai. Kilo mzima ya majani ya chai.
Yeah.
Ndio mimba itoke, lakini ikafail.
Ndio mimba itoke. Ilikafail.
Nini ingine ulijaribu?
Ilipofail nilinunua P2, nilikunywa P2, ni box mzima, nilinunua box mzima, nilikuwa nikikunywa kila siku nane, kila siku nane. Bado ikafail. Nilipoona imefail kabisa, sasa ndivyo nikaambia sistangu tujaribu kwenda hospitali tukatoe. Sistangu akaniambia hapa kulingana na venye imefail, hapana, mi wacha nishindwe, wacha nikutumanie kwa mama, mama ajue venye atadeal na wewe. Before nikuje kwa mama, sasa ndivyo nilienda nikakuta huyu boy bado, nikamwambia je, huyu mtoto ninaenda kutoa na maybe naweza mtoa ama nikose kumtoa, mimi usikae kuja kunitafuta na mtoto. Akaniambia mimi hapana, wewe ni huyo mtoto ni wao watu wenye walikurape na hadi ile siku utazaa huyo mtoto atafuanana hao vijana maybe nusu nusu. Mimi nililia sana, nikamwambia mbona nafanya hivyo. Akaniambia Lucy, usirudi kunifuata nyuma juu hivyo venye unaendelea kunifuata nyuma mimi nitakuua. Huyu jamaa alikuwa anavuta bangi, alikuwa anatumia miraa, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anatumia mihadarati zote.
Na siku ya kwanza ulimpendea nini huyo jamaa?
Okay, mimi kulingana na challenge yenye nilikuwa napitia huko kwa sister yangu, mimi nilikuwa desperate sana. Yani nilikuwa desperate sana, yani ninge agree na anything yenye naambiwa.
Kitu chochote bora tu kinakufaidi na kupata food.
Yeah. Bora tu nafaidi napata food. Yeah. Na hadi bado ni
After sasa kukwambia hivyo,
okay, mimi nilimwambia basi nenda nyumbani na bibi na mi usikae nitafuta. Akaniambia je, ukienda nyumbani na ukipata mtoto, kama huyo mtoto ukianza kuniambia ni wangu, mimi nitakuja na nitakuua na huyo mtoto. Sasa ndivyo nikaenda kutoka, akanishika. Akaniambia je, wewe ujue bora we bado we ni wangu na naweza fanya kila kitu na wewe. Si ndivyo tena akanishika akaninajisi.
yeye bado.
Yeye bado na niko na mimba, sio mimba imekuwa kubwa, sasa hiyo iko hapo hivyo 4 months hapo. Sasa ndivyo mimi nikaenda nikaambia sistangu, sistangu akaniambia Jesse Lucy, nilikukanisha kwenda kwa huyo kijana, wachana na yeye, wewe fanya aje, wewe kutafutia fare uende nyumbani kwa mom, at least ndivyo mom ende ajue venye atakusaidia. Mimi nilipokuja huku kwa mom, mom alikuwa amenitafutia scholarship ya college. So mimi huko shule, huko college singeenda na mimba. Mama alikuwa anahofia sana cause hakuwa anataka kufail mama mwenye amenitafutia scholarship. Sasa ndivyo akaniambia sasa hii mimba yako tutafanya nini? Imeshakuwa kubwa na nafaa kwenda shule kuadmitiwa. Sasa ndivyo mamangu akaniambia anajua mama fulani anatoa mimba. Anatoa mimba na kienyeji. Sasa ndivyo akanipeleka kwa huyo mama. Huyo mama nikienda kwa huyo mama, huyo mama anadungaga umbu na mti ya switi, anaingisha huku chini, anadunga umbu, anasema hiyo umbu akidunga within 3 days itakuwa imecrack na mtoto atatoka. Yeah, nilienda alikuwa analipisha kila siku ningeenda alikuwa anatulipisha 500 500. Nilijaribu mara ya kwanza nikienda.
Sasa hebu tuelezee mara ya kwanza ilikuwa aje, ulienda ukafanya nini na nini?
Yes. Huko kwa huyo mama nilienda nikafika, akaniambia yeye ya process yake ikuwa kubwa, anatumia laser na Anatumia razor na hiyo mti ya switi.
Mm.
Sasa ndivyo akarusha razor huku chini ya ndani, huku ndani kabisa, ifikie womb, akararua womb.
Mm. Ndani. Mm.
Although it's very painful.
Mm.
Akararua womb. Sasa ndivyo akaweka hiyo mti ya switi, anasindilia hivi mti ya switi ndani, ati ndivyo womb icrack, ndivyo mtoto atoke.
Mm.
Hiyo nilijaribu, although nikitoka hapo hadi sikuwa nawezana kutembea cause nilikuwa nasikia uchungu huku.
Mtoto alitoka?
Hakutoka, ilifail mara ya kwanza
Mhm. Wah, na bado alikata. Wah, too painful.
ilifail. Yeah, ilifail mara ya kwanza. Ilipofail sasa ndivyo mama akaniambia, je, ai, nini unasikia kama mimba inateremka mtoto anatoka? Nikamwambia hapana, mimi hakuna kitu na feel. Kitu mimi na feel, mimi na feel uchungu hivi huku private part nasikia uchungu, huku kwa tumbo nasikia ni kama mtoto hayuko poa. Mamangu sasa ndivyo akaniambia, je, juu ni kama nini, kwanza kwanza nikupeleke shule tujue venye what next. Mimi nilienda nikaadmitiwa college, although nilificha hiyo mimba, singetaka huyo principal ajue juu huyo principal ni amenitafutia hiyo scholarship. Yani nilificha, nilikuwa navaa mahoodie, nilikuwa navaa mashati baggy cause sikuwa nataka hiyo mimba ijulikane. Unaona saa sikuwa nataka kulose scholarship.
Mm.
Mimi nianza kusoma huko, nikasoma term 1, term 2 nikaona bado mimba ina grow. Nikaambia mum, mum, hii mimba imegrow, si maybe tunaweza jaribu mara ya pili kutoa hii mimba. Akaniambia sawa. Tukaenda kwa huyo mama, tukarudi tena huko. Huyo mama still the way then venye tu alikuwa anafanya, akarudia tu hivyo, akachukua razor akakata womb, akaweka hiyo mti ya switi. Akaniambia hii mimba within 3 days again itatoka. Mi nilipokuja nyumbani nilikuja nikableed hiyo siku. Nilibleed kabisa mpaka yenye ilifika mpaka ninasikia kizunguzungu, ni kama ninataka kufaint. Nikamwambia mama, mimi nasikia uchungu na yani nasikia kama mtoto anatoka. Akaniambia si atoke, mtoto hakutoka. Lakini nilikuwa nasikia kama kichwa mtoto inateremka, hakutoka. Hiyo ikafail hivyo. Sikuweza kwenda shule wiki mzima cause hiyo bleeding, nilikuwa na bleed daily daily, si monthly period, lakini hiyo damu ya nini ilikuwa tu ikitoka, inatoka fluent fluent. So ndivyo mama akaniambia ama hii mimba imekataa kutoka kabisa, nikamwambia eh. Nikienda hivyo nikisoma nikisoma huko shule nikaona ni kama walimu wameanza kugundua cause kuna teacher fulani huyo alikuja, huyo teacher mwenye alikuwa ananifunza akaniambia haina haja ufiche mimba na huku tuko college sisi wote tuko mature, haina haja, wacha kuficha mtoto cause mimi mimba nilikuwa nificha, nilikuwa navaa potty trimmer ya nafinya, although nilikuwa naumia, nafinya mtoto kabisa kichwa. Yani sikuwa napenda huyo mtoto cause hadi akiwa kwa tumbo venye mtoto anacheza mi nilikuwa nikifinya, namfinya nikisikia amekuja kichwa imekuja mguu imekuja side mkono nilikuwa nafinya. Yani sikuwa nimependa huyo mtoto cause ya mambo yenye nimepitia, then baba yake. Yes, sikuwa hadi nilikuwa nimesema sikuwa nimeagree kumlea huyu mtoto. Yani sikuwa nataka kumleta hii world akuje cause nilikuwa nasema ningemzaa angenikumbusha picha ya baba yake, like na mambo yenye yote nimepitia kwa baba yake. So ilifika nini, mamangu aliniambia kama kabisa imefail kutoa kabisa, wacha tuone venye kutakuwa. Mi niliendelea tu na nini mimba, kulea mimba mpaka ikafika time nikapata huyu mtoto.
Aya.
Yeah.
Ulienda na ukamzaa ule mtoto?
Ule mtoto alikatilia kabisa kwa tumbo, alikataa na mimi kabisa. Although hata kama umbu ilikuwa imedunga dungwa, alibaki tu huko.
Mm.
Yeah.
Na ukimzaa ulikuwa na complications?
Yeah, complication ya kwanza ni mi nikimzaa, yani penye uchungu ilinishikia mtoto yani mtoto sasa nitakwambia aje, yani mimi nikipush mi kwanza nilifaint, like singewezana hadi mi nilikuwa naona kama nitakufa cause ya ile nini, kwanza nili bleed kwanza before mtoto atoke.
Mm. Mm.
Mtoto hakutoka na kichwa, mtoto alitoka na mguu.
Na mguu.
Mtoto hakutoka na kichwa, alitoka na mguu akiwa amesimama. Mi hadi nikimzaa, mi mtoto sikuzalia hospitali, mamangu ndiye alinisaidia kuzaa mtoto.
Mm. Kwa nyumba.
Yeah.
It's a miracle baby.
Yeah, hiyo siku ninakumbuka kulikuwa Friday, nilitokea shule nikakuja nikashikwa na uchungu.
Na ulitoka shule ukakuja kama umejifungua.
Yeah. Hiyo siku nilitokea shule, kutokea shule nikakuja nyumbani.
Nikakuja nikapika, nikapikia watoto wetu wa masiblings zangu. Hapo sasa ndipo pain, yaani uchungu ilinianza ikanishika. Kunishika sana hivyo. Mamangu akaniambia kwanza niende nilale hivyo at least ni juu mamangu alijua ni time ya kudeliver imefika. Sikupewa hiyo Friday, nilipewa Saturday morning kulikuwa saa 4 ndivyo nilipewa mtoto. Mamangu hakuwa na pesa za kunipeleka hospitali. Angewezana kunipeleka hospitali, hakuwa na pesa za kunipeleka hospitali uchungu uliponishika. Hapo ndipo nilizaa nini uchungu ilinishika nikazaa mtoto. Mimi mtoto nikimzaa, nilimzaa mtoto akiwa amesimama. Mi nikizaa mtoto nilidhani huyu mtoto amekufa cause hadi venye nilimzaa mtoto hakulia, mtoto hakulia. Nilimzaa akiwa amefunga macho, kumwangalia sasa ndivyo nikaona anapumua. Mi nikauliza mamangu, mama tutupe huyu mtoto ama? Mamangu akaniambia hapana, mtoto juu umemzaa si ati ni mimba imetoka, tulee huyu mtoto. Hapo sasa ndipo ilikuwa hard sana kuagree na huyu mtoto. Sikuwa napenda mtoto, sikuwa na accept cause hadi nilikuwa nakataa hadi kumnyonyesha, kumshika nilikuwa nakataa kumshika.
Haukuwa umeaccept.
Mamangu hapo ndipo alini advise akaniambia hata kama ulirepiwa na hata kama babake alimruka, hiyo si end ya maisha. Huyu mtoto anaweza kuwa baraka kwa maisha yako, anaweza kuja kukusaidia wewe tu muaccept. Hata mamangu akaniambia hata kama yeye hadi yeye amejaribu, amechangia pakubwa kumtoa mtoto, yeye ana regret sana. Yeah.
Katoto nimekaona.
Yes.
Nakaona kako na afya poa, kako kazuri.
Yes. Yes.
Ni kasichana ama kavulana?
Ni kasichana.
Ni kasichana, kako how old?
Yes. Ako 5 months.
Sasa kako 5 months.
Yeah.
Sasa hii maisha unaendelea nao aje?
First thing challenge yenye mi imenikumba ni kumnunulia diaper, like food ni shida, kupata food ya mtoto ni shida cause ameanza kukula kwetu. Some days unapata unalala njaa, unanyonyesha, like hauna maziwa ya kupea mtoto. Mtoto analala akilia njaa, yeah. Na yeah, hiyo ni challenge kumdress, siko capable kumdress, yeah.
Kumbuyia nguo. Na
Yes.
bado unaendelea kwenda shule?
Okay, huko college sijui sasa venye walisema cause nilipopata mtoto kutoka hiyo siku huyo principal alikasirika sana. Alisema wasichana wengi, anasaidia wasichana wengi na scholarship, lakini wasichana huwa wanamfail, wasichana wanaendaga wanapata mimba, wanaachia masomo katikati. Sasa alisema ame give up. Yeah.
Oh, ulikuwa umeenda like two semester ama one?
Yeah, nilikuwa nimeenda two semester, nilikuwa ya mwisho nimalizie.
Two,
Sasa alisema ame give up.
ulikuwa na course gani?
Nilikuwa nafanya catering.
Catering.
Yeah.
Ulikuwa umebakisha moja umalizie.
Yeah.
Na saa hizi
Yeah, sasa
unaweza weza kumalizia. Ilikuwa umebakisha kama pesa ngapi?
nilikuwa nimebakisha kama 14K.
Like 14K.
Yeah.
Kuna watu wanakutazama na wanaweza kusupport at least umalizie nini?
Yes. Ni masomo.
Masomo.
Yes.
Kwanza tupe namba yako ya simu.
Okay, 07 02 17 31 01.
07 02 17 31 01.
Yes.
Tutairudia tena.
07 02 17 31 01.
07 02 17 31 01. Italeta jina gani?
Italeta Paul Nyakarura. Niliregister hiyo line na ID ya brother yangu cause hiyo time sikuwa nimechukua ID.
Ati italeta jina gani?
Paul Nyakarura.
Pauline.
Paul Nyakarura.
Paul. Paul Nyakarura.
Yes.
Okay, mpenzi mtazamaji, katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, any support she will really appreciate anything kwa hiyo namba, anything ata appreciate sana, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 100, anything she will really appreciate, hata kama ni 100, hata kama ni thao, anything, namaanisha anything. Ako hapa hivi Naivasha, kama uko pahali popote, kama uko na diapers, nguo za mtoto, please unaweza mtumanishia kupitia hiyo namba. Na kama Mungu amekusaidia, amekubariki, please unaweza mlipia hiyo semester ya mwisho, at least amalizie ndio aweze kutafuta kazi ya, ni kazi ya kupika.
Yes.
Unaweza ambia aje wasichana Wenye wanakimbilia mapenzi wakiwa wadogo ama wanakimbilia mapenzi ili kutafuta kama chakula, kupotelea shida, unaweza waambia aje?
Okay, mi naweza advise wasichana hao wenye wana fall in love wakiwa wadogo ni mapenzi. Mi naweza waambia wanaume wako still wako like wasome, like wa study, waache kukimbilia mapenzi 'cause Yes.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu yako ni venye you had no otherwise, kwa sababu bado ungekuwa na pesa ya shule, bado ungekuwa kwa shule.
Yes. Yes.
Ni yenye ulikuwa ukajipata into a situation yenye unateswa pale hivyo na sisako, haupati food, ndivyo ukaenda kunini because of the food.
Yes. Yes.
Haya, na maybe msichana mwenye amejipata kwa situation kama yako akafikiria kutoa mimba.
Yes. Mi naweza mwambia aje asijaribu kutoa mimba 'cause you never know, huyu mtoto hujui kesho yake atakuwa nini, hujui kama ni blessing kutoka kwa Mungu. Alafu tena wanasema anything happen with a reason, everything happen with a reason. Huyu mtoto wanasema mtoto anazaliwa na sahani yake. Like me, it happened kwa mimi, yes, nilijaribu kutoa mimba lakini sikujua huyu mtoto atakuwa baraka maishani mwangu, sikujua kenye Mungu amepangia mtoto. So wewe uko hapo nje unajaribu kutoa mimba, usitoe, lea tu huyo mtoto. Mungu atakubariki na Mungu anajua reason ya kukupea huyo mtoto. Maybe utatoa mimba na maybe hiyo ilikuwa mayai yako moja na maybe utaipata mtoto mwingine. So usijaribu kutoa mimba, mtoto ni baraka.
Hey, Mungu amekuwa na wewe.
Na.
Mungu amekuprotect, Mungu amekulinda. Na nina imani bado ataendelea kukulinda.
Yes.
Sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu at least aweke maisha yako yawe mepesi na uendelee kupigana hivyo, uendelee kulea yako katoto, katakuwa baraka kwako.
Yes. Yes. Yes.
Asanti sana.
Asante pia.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuweza kukua na sisi na kutuhadithia stori ya maisha yako.
Amina. Amina.
Tumesoma mambo mingi na tukajua mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi.
Come. Yes.
Tunakushukuru sana.
Yes, asante.
Before ni end this video,
Yes.
maybe unaweza kuwa hauna chochote cha kumsaidia, na kuomba ucomment, ulike na ushare hii video.
Yes.
The time uta comment na ulike hii video, hii video itakuwa recommended na hii video itafikia watu wengine, na hapo hivyo utakuwa destiny connector. Utamconnect na mtu mwingine mwenye atawatch hii video na maybe ataweza kumtumia pesa ya kukula, pesa ya diaper na pia maybe pesa ya kurudi shule. Na hapo hivyo utakuwa umefanya kazi safi, kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi nzuri yenye mmekuwa mkifanya kusaidia watu wenye huwa nawaleta hapa hivi katika Dela Documentary. Msichoke na Mungu azidi kuwabariki. See you in our next episode. Mwenyezi Mungu awabariki.